Rahmani Rahim. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad. Wassalatu wassalam ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi afadhili lamjadi, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia uhai na uzima, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tuwe miongoni mwa ambao watakaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutekeleza yote yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakaotekeleza yote yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo hii nimependa kutoa mwongozo na hasa hasa kwa viongozi wote wa baraza katika mkoa wetu wa Shinyanga. Sisi viongozi wa dini ndiyo wahudumu wakuu wa kuhudumia Uislamu, na sisi ndiyo viongozi ambao wa kwanza kwanza viongozi wakuu, na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga tutakaoulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwa hamaltu ankum fahmiluhu anni fasaasalukum anhu yauma alqiyama. Uislamu huu nimebeba kwa ajili yenu, na nyinyi bebeni Uislamu huo kwa niaba yangu, na siku ya Kiyama nitakuja kukuulizeni Uislamu huo mliubeba namna gani na mliufikisha namna gani. Kwa hiyo masulia wa kwanza katika ummati Muhammadi atakuwa ni Mtume Muhammad. Yeye ataulizwa Uislamu huu aliuchukua namna gani na ameufikisha namna gani. Watafuata maswahaba, watafuata tabiina, watafuata atba'i tabiina, watafuata maimamu, watafuata mashekhe, mpaka sisi ambao tuliokuwa tumebeba Uislamu. Kwa hiyo imamu kama imamu katika msikiti wake ataulizwa, shekhe wa kata kama shekhe wa kata katika eneo lake la kata ataulizwa, shekhe wa wilaya kama shekhe wa wilaya ataulizwa, shekhe wa mkoa kama shekhe wa mkoa ataulizwa. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao watakaojibu majibu mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia, bado siku kiduchu sana Ramadhani tukabiliane nayo. Nyinyi viongozi wangu, maimamu, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya na mimi mwenyewe, tusiwe na mazoea, tusiwe na mazoea ya kuwa tunawajibika na tunafanya darsa katika maeneo yetu mpaka Ramadhani itakapokuwa imefika. Tusije tukajikuta sisi tunafanya ibada zetu za kuelimisha watu na kufundisha watu, halafu baada yake tukahesabika kwamba sisi ni washirikina, kwa sababu tunafanya darsa mbalimbali sisi mashehe na hasa wa Shinyanga mpaka Mungu Ramadhani afike. Ndio utamuona mtu anaweka darsa msikitini, anaweka darsa katika wilaya, anaweka darsa katika kata, anaweka darsa katika mkoa. Hii ni shirki, kwa sababu sisi hatufanyi darsa mpaka Ramadhani iingie. Hapana. Wewe kama imamu, wewe kama shekhe wa kata, wewe kama shekhe wa wilaya, wewe kama shekhe wa mkoa, unatakiwa ufanye darsa siku zote mpaka mauti ya kufike. Sio unafanya darsa kwa sababu Ramadhani imeingia. Lazima watu uwaelimishe. Kama imamu wa kata, katika kata yako kuna misikiti mbalimbali. Wewe kama imamu ambaye ulioko katika kata fulani, watu wanataka waufahamu Uislamu kupitia kwa wewe kiongozi wao ambaye ni imamu wa msikiti katika eneo lako ambalo liliopo chini ya shehe wako wa kata. Sasa watu wafahamu Uislamu kupitia kwako wewe shehe wa kata. Katika kata yako kuna msikiti wako wa kata ambao haufanyi uchaguzi. Wewe kama shekhe wa kata na imamu wa kata katika msikiti wako maalumu wa kata ambao hawachagui, ambao watu hawachaguliwi, wanapendekezwa tu na ngazi maalum, basi uhakikishe katika kata yako linafanyika darsa kila siku, darsa linafanyika, watu wafahamu swala yao kupitia kwako wewe shekhe wa kata katika msikiti wako. Watu wafahamu zaka yao, watu wafahamu mambo yao ya dini mbalimbali, mirathi na mengineyo. Wafahamu Uislamu kwa kupitia kwako wewe shekhe wa kata au imamu wa msikiti mahala alipo, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi mkuu katika msikiti wake. Kwa hiyo natoa wito kwa maimamu wote, haswa haswa katika misikiti yetu ya Shinyanga, maimamu wote, mashehe wote wa kata, mashehe wote wa wilaya na mimi mwenyewe shekhe wa mkoa, tufanye darsa, liwepo darsa, watu waelewe dini yao.
Watu waelewe Uislamu wao. Kwa hiyo darasa hizo ni lazima ziwe zina syllabus, sio kujifundishia tu. Imamu waanzishe watu walioko katika eneo lako, wakiwemo na viongozi katika msikiti huo, wahudhurie darsa. Tena darsa hilo liende kwa silabasi. Kama ni imamu, waanzishie waumini wako darasa hilo kwa silabasi. Sio wewe msikiti wako ni msikiti wa Shafi, unakwenda kutuanzishia madhhabu mengine, sio madhhabu ya Shafi. Sisi ni Shafiia. Kwa hiyo tafuta vitabu vyetu vya Kishafi ndiyo utuanzishie, na viwe vitabu hivyo unaanza mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu, na kitabu hicho kikiisha unachukua kitabu kingine ambayo ni sehemu ya pili. Lakini na hao unaowafundisha katika darasa lako hilo, na wao wawe na vitabu, sio wawe ni wasikilizaji. Tunataraji kuwa kwa wanafunzi hao utakaokuwa unawafundisha, ambao ndio watu walioko katika eneo lako, hata kama wewe utasafiri, basi wao watabakia wanaendeleza darasa lile, kwa sababu ni darasa ambalo lina silabasi, lina vitabu maalum, na wanafunzi watakuwa na wao wanakinga vitabu vyao wanasoma. Sio unamkuta imamu, unamkuta shekhe wa kata, unamkuta shekhe wa wilaya, au mimi mwenyewe shekhe wa mkoa, unakuta nafundisha watu bila silabasi. Naingia katika Google basi na karatasi langu nakaa naandika pale, naingia katika CD fulani au klipu fulani na nukuu na kuu na kuu na nukuu na kuu, nikisha nukuu na kwenda linakuwa ndio darasa langu, alafu ndio unakwenda msikitini au unakwenda kwenye kata au unakwenda kwenye mkoa au katika wilaya, naanza kuwafundisha watu kwa kutumia njia hizo. Hata vitu vyenyewe vinakuwa havieleweki. Aliyesema maneno yale ni Shafi, ni Maliki, ni Hambali au ni nani? Haieleweki. Hapana, twende kitabu mpaka kitabu, na hao unawafundisha wawe na vitabu vyao. Sio mimi shekhe wa mkoa anafundisha wanafunzi katika darasa yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu nakwenda kuchukua tafsiri fulani hivi ya shekhe fulani hivi ya Kiswahili, ndiyo naanza kuwafundisha watu. Tena nawafundisha watu, naanza na suratu Yasin. Hata haijaisha suratu Yasin nimesharuka, Darasa linalofuata Suratul Luqman, haijaisha, nimeshahama, niko kwenye Al-Baqara. Huo sio ufundishaji huo, eti nawafundisha darasa ya Qur'ani. Darasa gani ya namna hiyo? Ni lazima mimi shekhe, kama nafundisha katika darasa langu la mkoa, nihakikishe kuwa katika darasa langu nalofundisha, kama ni tafsiri ya Qur'ani, basi ima nitumie Jalalaini na wanafunzi wangu na wenyewe wawe wana Jalalaini wanaangalia. Na hata kama tukiirusha hiyo ikienda, watu wa Mwanza wajue kwamba shekhe wa mkoa wa Shinyanga anafundisha tafsiri ya Qur'ani, tafsiri yenyewe ni Jalalaini, na wenye kufuatilia wafuatilie, kama ni Jalalain, kama ni Hashiatu Sawi, kama ni Zubdatu Tafsir, kama ni Aljamal, kama ni Tafsiru al-Baghawi na tafsiri nyinginezo. Watu wafuatilie na wajue, na wale wanaofundishwa wawe vitabu hivyo wanavyo. Sio mimi shekhe wa mkoa nafundisha katika darasa langu, nafundisha darasa la kuokota okota. Mashehe zangu na hasa hasa wa mkoa wa Shinyanga, hebu tutoe mfano kwa mikoa mingine. Na sisi wanafunzi tunaokwenda kusoma katika madarisi mbalimbali, ima katika wilaya, ima katika mkoa, ima katika kata, ima katika msikiti, tuwe tunawahoji wanaotufundisha. Tunasoma tafsiri kweli, shekhe wetu wa mkoa, lakini tafsiri hii tunaisoma ni tafsiri gani? Ili na sisi tujiandae tuwe na vitabu. Kama ni hadithi unafundisha, tuambie ni kitabu gani shekhe, na sisi tuwe na vitabu tuvinunue. Kama ni fiqhu, fiqhu gani tunasoma sisi, tuwe na vitabu tuvinunue. Sio watu tunasubiri tu Ramadhani ikishafika basi prrrr, tunakwenda kwenye makabati yetu tunaangalia vitabu vya Kiswahili, halafu mtu anapiga mikogo kwamba na mimi nina darsa bana. Kwa hiyo natoa wito mashehe zangu wa wilaya, mashehe zangu wa kata, mashehe zangu maimamu, tuwe na silabasi katika kufundisha. Tukifanya namna hii kwa silabasi, miaka yote madarasa hayatokufa. Ramadhani itatoka, darasa itaendelea. Ramadhani itaingia tena, itakuta darasa zinaendelea. Sio darasa zinafundishwa, ikifika Ramadhani ya pili tu au ya tatu tu, darasa zinaanza kulegalega. Baada ya wiki moja, wiki mbili, darasa zimekufa. Mungu hafundishwi tena, Mtume hafundishwi tena mpaka Mungu Ramadhani aje, ndio darasa unaziona tena. Darasa zenyewe hazina syllabus. Hivi unavyofundisha wewe hivyo katika msikiti wako, katika wilaya yako, katika mkoa wako, ndivyo ulivyofundishwa wewe kwa mashehe zako? Mashehe zako walikuwa nakufundisha kwa kurukaruka? Kama ni Riyadhu Salihin, ifundishe mwanzo mpaka mwisho, uimalize. Ukitoka hapo, chukua kitabu kingine.
Lakini silabasi watu hata hawazifuati, na sijui kama ndio wamesema hivyo kwa mashehe zao. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Ramadhani hiyo inaingia, tuanze sasa hivi sasa darasa kufundisha katika misikiti yetu. Ndio ile tuliambiwa na mashehe zetu kuwa ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana lighairi llahi la yadumu wala yattasilu. Mimi kuna maimamu wengine katika misikiti yetu na hasa hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga, toka wamechaguliwa kuwa maimamu hakuna hata siku moja wameweka darsa katika misikiti yao. Ni maimamu wa kogo tu, hata kuweka darsa katika misikiti yao hawajawahipo hata siku moja. Wenyewe waitwe kwenye hafla mbalimbali, waandaliwe vichwa vya kuku, waandaliwe vichwa vya mbuzi, waandaliwe chapati ya somli. Lakini kuwajibika kama imamu kuwajibika, nanga zinapanda juu. Kwa hiyo anakuwa ni imamu, lakini imamu garasha. Kuna baadhi ya mashehe wa kata toka kata wamechaguliwa kuwa mashehe wa kata, basi hawajawahipo hata siku moja kuweka darsa katika misikiti zao. Na kama wakiweka darsa ni za ujanja ujanja tu, hazina silabasi, zinakwenda tu. Na mashehe na mashehe na mashehe na mashehe. Utakuwaje wewe mkulima unaenda kulima bila ya kuwa na jembe? Hivi kweli inawezekana mtu mwenye gari lake akampa mtu ambaye sio dereva amwendeshe gari lake? Haiwezekani. Sisi mashehe ni lazima tuwajibike, kwa sababu sisi ndio ambao tunailinda dini. Utailindaje dini hali ya kuwa hauna ilmu? Unakwenda kwenye klipu huko au unamsikiliza shekhe fulani kazungumza, ukimaliza unakariri hayo uliyasikiliza, unapiga kilemba na tasbihi ndefu na kilemba mitaa 7 nzima, unasema shekhe. Hapana ndugu zangu, na hasa nyinyi mashehe zangu wakata wa wilaya, maimamu, mwezi mtukufu umeanza karibuni tu, basi tufanye darsa mbalimbali, waumini waje wasome katika misikiti yetu. Wabillahi tawfiq.